Mimi biashara yangu kubwa, nafanya biashara kubwa mbili. Nauza nguo za ndani jumla, na siku hizi nauza zaidi mikoba jumla. Kwa sababu ni biashara ambazo mimi watu ambao wananifuatilia asilimia kubwa ni watu ambao wanatamani kuanza biashara. Mtu anamtaja shilingi 100,000, mtaji shilingi 300,000, 500,000. Kwa mimi ndio huwa wateja wangu. Kwa hata kwenye page yangu nisipotangaza sana, mimi najua tu nikitangaza tu watu wanakumbuka kwamba mimi kwa sababu na mtaji wa 100,000, mtaji wa 300,000 nitapata. Kwa hiyo wewe angalia watu ambao wanakuzunguka. Watu ambao wanakuzunguka ni wa kanisani, watu ambao wanakuzunguka ni wa chuoni, watu ambao wanakuzunguka ni wa kipato gani. Hapo ndio kuna wazo zuri la biashara, wazo ambalo linauza. Ukiwa huna wazo, hata ukipata milioni 100 itapotea, na baadaye utasema hizi hela bwana, hizi ambazo hujazihangaikia. Hapana, shida ni wewe. Tafuta wazo uwe nalo. Na nikwambie, tafuta wazo hata kama huna mtaji mkubwa. Mimi nina mawazo mpaka ya bilioni 1. Nikitokea hapa nikipata bilioni 1 ipotee. Najua tu namna ambavyo nitaweza kuizalisha. Na ambacho kinatokea, unajua, kwa mfano mitandao ya kijamii imekuwa programmed, yani kama vile ubongo wetu ambavyo unafanya kazi. Umewahi kuingia labda Instagram au Facebook ukatafuta labda TV, unataka kununua TV, ukatembelea page mbili tatu za TV. Ukishamaliza kutafuta page mbili tatu za TV, unaanza kushangaa, unaanza kuona matangazo mengi ya TV. Umewahi kuona hivyo? Au ukiingia sasa hivi ukishika simu ya mtu ukaingia labda kwenye ile sehemu ya explore page. Mtu ambaye anafuatilia mipira sana. Ukiingia pale utaona kuna mambo ya mipira. Huwa kuna vijana wenzangu watu tukiwa tunataniana na mwombaga mtu simu naingia pale kwenye explore page. Kijana ukitaka kumjua kijana wa ovyo, muombe tu Instagram pale account. Unaweza ukaingia pale kwenye explore page unaona watu tu wanacheza nini ile singeli, wanabinua binua vile kule vitu, unasema huyu kijana hamna huyu. Lakini ukuta ni mtu ambaye anafanya mambo ya quotes, unaona vitu vya gospel, unajua kabisa huyu ni mtu wa namna gani. Ndio hivyo hivyo hata kwenye akili jinsi ilivyo. Kila kitu ambacho unakifikiria sana ndio unaanza kukiona. Mimi mara nyingi kuna watu wananitafuta wananiambia kwamba Kevin, mimi natamani kufanya biashara ya nafaka, lakini naona kama vile wauzaji wa nafaka ni wengi. Mimi ambacho wanawaambia wauzaji wa nafaka sio wengi. Ni wewe kwa sababu unatamani kufanya hiyo biashara ndio maana unaona ni nini? Ni wengi. Kwa hiyo wewe ambacho unatakiwa kukifanya ni uangalie tu namna gani ambavyo unaweza ukapenetrate sokoni na kuja na utofauti. Kama hauna wazo hautoona fursa. Ndio maana mfanyabiashara akija hapa Iringa, kuna mtu anaweza kaja hapa Iringa ndani ya tu ya mwezi akafungua biashara na ikafanikiwa vizuri kabisa, kwa sababu anaweza kaona fursa, ana idea tayari. Lakini kuna mtu mwingine, kwa mfano, kunaweza kuwa kuna jengo linajengwa labda hapo Iringa. Mnaona kuna majengo unakuta ni makubwa yanaanza ujenzi. Unakuta jengo halijakamilika, kuna maduka tayari watu wameshafanyaje, wameshaweka pale. Kuna watu ambao wanakuwa wanafikiria, wanasema hapa nikiweka kitu fulani kitafanikiwa. Lakini hicho kinakuja baada ya nini? Kuwa na idea. Kisha tu kitu anasema hapa kuna hii biashara fulani nikiweka hapa itafanikiwa. Wakati huo kuna mtu mwingine akiona jengo linajengwa anasema say, hapa kuna nafasi nyingi za ajira zitatoka, nitakuwa nakuja kutafuta hapa nafasi za kazi. Yeye akili mwake anafikiria nini? Ajira. Kwa akiona jengo anaona nafasi nyingi za ajira. Wewe akili yako inafikiria kitu gani? Hapo ndo utapata idea ambayo inauza.